Akitoa maelezo mafupi, diwani wa kata ya Serya Kulwa Pazi amesema wananchi wa kata hiyo pamoja na kata jirani wamekuwa na adha kubwa ya kushindwa kuvuka katika mto huo pindi wanapofuata matibabu pamoja na mahitaji mengine.
Mto Bubu ambao maji hapa sasa hivi yameongezeka. Kwa hiyo hapa muda huu hamna mtu anaweza akavuka kiusalama, lakini ikipungua kidogo huwa anavuka kwa kubebwa. Mfano kuna abiria wako upande wa kule wanataka kuvuka wameshindwa kwa sababu maji yamekuwa mengi. Na pia maji yanaongezeka. Kwa hiyo kuta siku nzima, siku mbili nzima mna mahusiano kutoka sehemu moja kwenda sehemu ya pili. Kuna zahanati huko na kituo cha afya. Sasa labda kama kuna mzazi anataka aende rufaa mjini, maji yakijaa anashindwa, anakaa pale mpaka maji yapungue. Kwa hiyo unapata vifo vingi sana vya namna hiyo.
Na wabunge wa Kondoa wamesema kutokuwa na daraja hilo katika mto huo Bubu kunazorotesha hali ya kiuchumi kwa wananchi, kwani wananchi wanafanya shughuli kubwa za kilimo katika maeneo hayo.
Shughuli za kitalii zinafanyika huku. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imetoa fedha nyingi kujenga mageti, na huku ndipo kwenye kambi ile ya bomba la mafuta. Kwa hapa kuna activity nyingi sana ambazo zinatakiwa zifanyike upande wa pili. Hichi kitakuwa ni kikwazo. Hichi kitakuwa ni kikwazo kwa maana ya kwamba kama halijajengwa hili, shughuli za utalii na uwekezaji mkubwa wa serikali uliofanyika upande
Kangu Makoa ana kata moja tu iko kata ya Sera, mimi na kata tatu. Kwa hiyo leo hapa hawawezi kuvuka. Nashukuru sana wizara yako kwa kutusikiliza, kwa sababu sisi kilio chetu ilikuwa ni daraja hili. Kwa tukuombe utusaidie kusukuma ili ndani ya bajeti hii 23 24 angalau tuweze kuanza, na tunapokwenda 25 daraja liwe limekamilika.
Naye waziri wa ujenzi Innocent Bashungwa alidhihirisha kuwa daraja hilo ni la kitaifa na linahitajika kujengwa kuanzia mwezi Januari mwaka 2024.
Kwanza niwajulishe Mheshimiwa Rais kwa kutambua adha hii ambayo mnaipata, tayari aishaipatia Wizara ya Ujenzi kufanya usanifu wa kujenga daraja la kudumu la kukatiza hapa mto Bubu. Kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kufika kuweka msukumo zaidi wa usanifu kukamilika, na nitumie nafasi hii kumwelekeza meneja wa TANROADS mkoa wa Dodoma usanifu wa daraja hili ukamilike haraka iwezekanavyo. Kwa vile nimeona daraja hili sio la wilaya, ni daraja la kitaifa linalounganisha mikoa mitatu. Sisi Wizara ya Ujenzi kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais tunaenda kufanya kila linalowezekana ili vipaumbele vya bajeti tunayoiandaa na hili daraja liwe ni vipaumbele vikubwa sana.
Kweli sisi hapa tunapata shida sana jinsi ya kuvuka vuka hapa, kama hivyo unavyoona, kama jinsi ulivyotukuta hapa, ndio hivyo, yani sisi tunapata shida. Kwa hiyo naomba wepesi wa kutufanyia daraja ijengwe, ndio kama hivyo. Yani changamoto ndio kama hata hivi yenyewe ni kidogo, hujakuta maji hapa. Hapa maji bado ni mengi na tunapataga shida sisi kweli, tunapata kweli shida.
Kutoka wilayani Kondoa, mimi ni Niza Mafita.